Unakwenda msikitini, si ushatia nia tayari? Wewe ukifika hapa Allahu Akbar, imetosha. Sawa, maneno mazuri, lakini tufuate maneno ya maulama wanavyotuambia. Anasema hapa shekhe, lianna niyata, hakika ya nia, yajibu an taqtarina bi awwalil ibadati, ninapasa kukutanisha na kwa mwanzo wa ile ibada. Nia ndio nataka hilo, ukutanishe pale mwanzo unapoanza ile ibada yako, iwe kuswali, iwe kukoga, iwe kutia udhu, pale mwanzo unapoanza kufanya jambo hilo. Lakini unapotoka kule nyumbani, tunaambiwa na maulama kwamba ile sio nia. Unaposema mimi nakwenda kukoga bwana, mimi nakwenda kuswali msikitini, ile sio nia, inaitwa umekusudia kwenda msikitini. Kwa hiyo unakwenda msikitini, ukifika kule sasa unakwenda huko stanji, chukua udhu, kila kitu, stilioni, kila kitu, unasimama sasa pale, ndo kwenye nia. Ndio ndivyo tunavyoambiwa. Sawa hapo. Wasunanuhu, na suna ya kukoga. Maana ibada hiyo, maana kuna jambo la wajibu kule kukoga, halafu ndani mwake mna suna zake humo, kama ilivyo swala. Swala ni wajibu kuswali, lakini ndani mwake mna suna zake. Istiqbalu alqibla, kuelekea qibla wakati unaoga janaba. Lakini kama tuliposema nyuma kule chooni utaangalia mazingira yalivyo bafuni kule, yatakavyokuwa yale mazingira ndio hivyo hivyo, wala usilazimishe wewe kujielekea kibla wakati mazingira hayataki kule. Watasmiatu, na kuleta bismillahi makurunatan binniyati, hali ya kukutanisha kwa nia. Wa ghaslul kaffaini, na kuanza kukosha vitaka viwili. Wa raf'ul adha, na kuondoa uchafu. Umekwenda kujisaidia, unachamba pale staji tayari kila kitu. Thumma alwudhu, kisha utachukua udhu, ni sunna pia kabla hujakoga janaba. Ule unaitwa udhu wa kuogea ule, ni sunna hiyo. Kama nafasi hiyo haipo, wewe nenda tukajimwagie maji tu, sharti mwili mzima uenee maji basi. Thumma yataahadu mawadhi'a al-in'itafi, kisha atajiangalia angalia, kujichunga chunga maeneo ambayo yenye makunjano kunjano ya mwili wake, ili maji yafike humo. Thumma yataahadu, taahadu maana yake atajipekua pekua mawadhi al-intafi, katika maeneo ambayo mwenye makunjano, kama mtu pengine mnene mkunjika kunjika humu, sehemu ambazo zimejificha ficha, mote zipate maji. Watakhalilu usuli sha'ri, na kuwasua ile mashina ya nywele, thalathan, kwa mara tatu, biadihi, kwa mkono wake. Almabululati, ulioloa maji. Unachukua maji afu unazifanya hivi nywele zako kama zile nyingi, wakati kabla hujajimwagia maji mwilini. Thumma alifadha, kisha atajimiminia maji sasa ala ra'sihi, kichwani mwake sasa, baada ya kufanya hayo. Thumma ala shiqqihi al-ayman, kisha upande wake wa kulia. Thumma al-aysar, kisha upande wa kushoto. Watakararu thalathan, na kukariri, kurudishia rudishia mara tatu namna hiyo. Alafu sasa atajimwagia maji sasa mwili mzima, kama vile anavyooshwa maiti. Maiti sianza baada ya kutengeneza tengeneza, alafu anatawadhishwa, alafu ndio anamwagia maji mwili mzima. Suna zile ndio hivyo hivi. Hapo hapo.
Wadalku, na kujisugua ni suna. Kullu marratin, kila mara, kila mwagia maji anaisugua namna hii, sio unamwaga tu unamwaga tu, a kila unamwagia maji unapitisha mkono mle ambamo unapofika mkono anajisugua. Leo kuna ustaarabu wa sabuni, kisha jimwagia maji mara ya kwanza, mara ya pili unachukua sabuni jieneza kila maeneo, alafu ukimaliza ikitoka sabuni ile mwili ukiona unakazana, ushamaliza majambo. Ikisha sabuni si unaiona, unaona haitelezi. Wastiabu niyati, na kuwa nayo nia katika moyo, iwepo nia. Maana yake unahakikisha unajua kwamba kuna jambo unalolifanya. Wa alla yanqusa mauhu, yasipungue maji yake ya kukoga janaba, an sa'i, na pishi, yasipungue. Yakizidi ndio inavyotakiwa. Hapa haina maana eti mtu akoge pishi, sio hivyo. Yasipungue maji na pishi, ikizidi hata pishi mbili, hata hizi ndoo zetu tunazoogea zile kwa zaidi ya pishi nne zile, ili uenee, si tatizo. Yaani kutumia ndoo moja ile kwenda kuoga huambiwi israfu. An Anas radhiallahu anhu qala, Anas anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqtasiru bis-sa'i ila khamsati amdadi. Mtume sallama alikuwa anakoga pishi mpaka vibaba vitano. Mtume sallama wayatawadhau bilmud, na akiwa anatawadha kwa kibaba. Kwa hiyo ndio sunna hiyo. Wa an yatba'a almar'atu, na kufuatishia mwanamke ghaira mu'taddati, yule ambaye hana eda ya hana ghaira mu'taddati alwafati, ambaye hana eda ya kufiwa. Kwa sababu yule mwanamke mwenye eda ya kufiwa yako majambo ameziwiliwa kuyafanya, lakini huyu hapa inayotaka kusemwa kwa yule mwanamke ambayo hana eda ya kufiwa au mwanamke wa kawaida tu yuko hivi huru tu. Wa antutbi almar'atu, na kufuatishia mwanamke ghaira mu'taddati alwafati, asiyekuwa mwenye eda ya kufiwa. Kufuatishia nini? Athara dami, ile athari ya damu ya hedhi ile, bimiskin, aweke miski, au bitibin, au nukato yoyote ile. Mwanamke akishakatikiwa na hedhi ndio anatakiwa kuoga. Muda bado.
Bado
Yule mwanamke anapokatikiwa na hedhi ndio anatakiwa aoge sasa, josho la hedhi. Kwa hiyo sasa kisha koga tayari, kule kuna kuwepo harufu ile ya hedhi, kwa sababu harufu ya hedhi ni kali kweli kweli. Kwa hiyo anachotakiwa yeye akishakosha tayari kule, akishamaliza kuoga pale ataweka nukato ili kupoteza ile harufu, ile athari ya damu kuipoteza ile miski au nukato yoyote ile, perfume leo sasa hivi kishaoga tayari, maliza tayari, kwa hiyo anajipulizia. Au sasa hivi kuna mambo choma nini yale maudi yale naweka kwenye kigae, si wanafanya kina mama namna ile, namna ile ndio sawa sawa. Thumma bitini, akikosa basi hata udongo.
Inakata ile harufu ya hedhi, ataweka udongo mara moja kiasi ya muda fulani, hapo atatoa. Fa in lam tajid, kama hakupata vyote hivyo, falmau kafin, maji yanatosha, atakosha tu. Pia wa an la yaktasila, anatakiwa asikoge min khurujil manii, kwa yule ambaye katoa manii janaba lile, kabla albauli, kabla haja kukojoa. Wewe umefanya jimai, sasa ukitaka kwenda kukoga janaba, kojoa mkojo kwanza. Makusudio unakosha lile bomba, kwa sababu kuna mabaki mabaki, umesema mabaki. Sasa ukitoa mkojo kama unasafisha vile, alafu unafanya stanji, unakoga. Isije baadaye ukishakoga alafu mabaki yanatoka huko. Ndio maana yake anasema wa an la yaksila, asikoge min khurujil manii, kwa kutokwa na manii, kabla albauli, kabla hajakojoa mkojo, ajisaidie kidogo, alafu sawa hapo. Wa yusannu dhikru, ni suna kuleta dhikri almaathura. Wa yusannu dhikru, ni suna kuleta dhikri almaathuru, iliyopokewa baada alfaraghi min alghusli, baada ya kukamilisha kuoga. Ziko zilizotajwa, kishaoga tayari useme nini? Wa huwa dhikru alwarid baada alwudhu'i, nazo ni zile zile zilizopokewa baada ya kutawadha. Anasema hapa kisha tawadha tayari, si unasema ziko dua unasoma pale, sishasema huko nyuma.
Ndio.
Kisha toka pale, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min at-tahirin waj'alni min ibadika as-salihin subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sawa.
Wa tarkul isti'anati, pia na kuacha msaada. Wakati unaoga, unaoga wewe mwenyewe, usije mtu akusaidia labda akusugue, sio akutilie maji. Ni suna hiyo. Ikibidi hakuna njia, au mami mwali labda ataka bwana, mimi nilikuwa nikupeleka kusugue, usikatae. Sababu bwana sio suna. Si anapenda mwenyewe bwana akusugue vizuri. Sawa?
Kituo hicho.
Na natosha. Allahu rasul alam. Hiyo ndio sifa ya kukoga tukufu Waislamu. Kama tunavyosema Uislamu haukuacha jambo, ni ustaarabu mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafuate. Na unapokoga janaba kama tulivyozungumza, hii ni ibada. Kwa hiyo mambo yote yatakayokamilisha. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad sallam. Alhamdulillah.